Nimekuja hapa 80 hawa wadogo. Tumekuja baba hapa tu maneno mafupi. Unaona pale nimekuonyesha ule ukuta mwanangu.
Ndio.
Ule ukuta sisi tumeukuta. Mimi na huyu bwana tumeukuta ule ukuta umeshajengwa. Hivi ukishamaliza eneo lako nyuma ya eneo lingine utasema una eneo? Sasa cha kushangaza ramani za hawa watoto waliozileta juzi, nyumba yangu kile kigorofa kimo, choo changu kimo, kila sehemu huyu kwa huyu bwana kumo, kote kwake. Hii barabara baba tumeikuta sisi tulokuja hapa tumeikuta hii barabara. Hii nyumba hapa penye hoteli hapa kulikuwa na nyumba marehemu shemeji yangu, mume wa wifi yangu, alikuwa yeye ndo alikuwa dereva wa kwanza wa ndege za serikali za ATC hizi. Yeye ndo alikuwa dereva wa kwanza, kwa hiyo alikuwa anakaa hapa. Sasa hii barabara ipo miaka yote. Sasa kaja mwekezaji, mwekezaji anasema barabara ifungwe, na wataalamu maskini ya Mungu waliozaliwa juzi wanataka ifungwe. Hivyo mtaalamu, kukiwa nyumbani kwenu wewe utataka ifungwe barabara kweli? Unakuja kuthibitisha kabisa serikali tutaisimamia serikali, ndio kiongozi wa Mama Samia anatakiwa kuwa hivi mbele ya kadamnasi ya watu, unasema tutasimamia, tutaita polisi waje wazibe kama vile pale. Kweli?
Wakati umepanda ule mti, wewe na yule jirani yako ambaye alikuwa na ile eneo, mlikuwa mna mgogoro wote?
Hatuna mgogoro naye yule.
Hamkuwa na mgogoro wote?
Mgogoro naye hatuna. Huo mchikichi ni miti imetoka Kigoma hiyo. Mimi nimepanda miwili, huyu mama kanipa miwili nikapanda, mitatu akapanda naye kwake pale alipobomoa. Unajua tunavyokwenda na wakati. Yeye kaingoa tu karibuni karibuni kwa kutaka ajenge.
Apate
Na mimi niling'oa ule mchikichi ule, ndo lile kalo niliyekuonyesha. Ukuta bado uko pale pale. Nasema kwetu, nitakueleza kitu. Kwetu sisi kuna jiti linakatwa linabakia siki. Lile siki likikaa likikaa huwa linaota uyoga.
Ndio.
Sasa huo ukuta ingekuwa umeshaota uyoga. Upo hapo? Ingekuwa umeshaota uyoga ule, kwa sababu ukuta tumeukuta na mpaka sasa hivi umeshakuwa black. Umeshakuwa mweusi.
Mweusi.
Sisi tumekuta miti hivyo vibanda vya uani. Hakuna aliyekuta nyumba ya block hapa. Asikudanganye. Huyu mama imelala kwenye nyumba ya miti na mimi vile vile tunakandika hivi. Unachungulia hivi mtu akipita una hapa ni chai hapa. Unachukua udongo unaloanisha kidogo unaziba. Umesikia bwana? Sasa sijui nikueleze kitu gani, maana alieleza huyu mama ni shua kabisa.
Sasa tumsikilize mtaalamu bila kumhukumu nani? Mtaalamu. Kwa sababu inawezekana mtaalamu kama alivyosema mama yangu hapa, hata mtaalamu mwenyewe haya mambo amefanyaje? Ameyakuta.
Kwa mujibu wa ule upimaji ambao umepimwa eneo hili mkuu wa wilaya, ina maana hiyo njia haipo kwa zile hesabu ambazo za upimaji. Sasa kama alifoji, alifanya nini, hilo labda linaweza likawa lingine, lakini kwa hesabu zetu na kwa ramani zilizokuwepo ofisini ni kwamba hapo hapana njia.
Na upimaji ulikuwa mwaka gani?
Upimaji mwaka 84.
Upimaji
Ina maana mama kama hapa anavyosema amekuja 83, manake
84. Okay. Na wakati wa upimaji, je, serikali tulipima yote au mtu alipima kulingana na uwezo wake yeye mwenyewe?
na eneo yeye mwenyewe tu.
Nimesikiliza pande zote na nimefanikiwa kupita maeneo mbalimbali ya eneo hili. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kama kiongozi nimejifunza. Cha kwanza ni kweli eneo hili kihistoria, kwa maelezo ya wazee na ukipita katikati eneo hili kihistoria inaonekana halikupimwa. Yaani watu waliokuja hapa, wazee wetu walikuja, kila mtu alipewana maeneo bila kwamba lile eneo kwamba limefanyaje, limepimwa. Kwamba eneo kubwa hapa la uwanja wa ndege ni squatter, kwamba eneo hili ni squatter, hivyo hakuna eneo ambalo unaweza ukasema upimaji wake ni upimaji wa pamoja ambao umeonyesha barabara kutokuwa na barabara, uchochoro kutokuwa na uchochoro. Maanake ni eneo ambalo wakazi wake hapa walikuwepo kulingana na mazingira ya eneo la squatter lililokuwepo. Sasa kwa sababu kuna hati na kwa sababu kuna alama za kihistoria za eneo husika, ninamwagiza mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, kwanza, kama walitoa kibali cha kujenga ukuta Wafute kile kibali, alafu kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam tunaenda kuangalia mchakato wa namna hati hiyo ilivyopatikana, upimaji ulivyokwenda, na sisi kushauri kwa mamlaka zingine ziamue vinginevyo endapo tutafika mahala hatujaelewana namna gani hawa majirani wanatakiwa kukaa kwa amani. Nia ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona watu wake, Watanzania wake wanakaa kwa amani. Nia ya Mheshimiwa Rais ni kuona watu aliowaapia kuwaongoza wanakaa kwa amani, wanaishi vizuri. Na hata sisi viongozi aliyotuteua na kutuleta huku, maana yake anataka tuishi na shida za watu. Sasa kwa sababu ya kuishi na shida za watu, ni lazima twende kwenye utatuzi. Katika kipindi hiki cha utatuzi, nimtake mkurugenzi kwamba hapa pasiendelee na zoezi lolote la kuziba hiyo barabara hapa. Hiyo njia iendelee kubaki kama ilivyo mpaka tuendelee na mazungumzo, tuone, ili na sisi tupate nafasi ya kushauri mamlaka zingine nini cha kufanya juu ya eneo hili.